Bajeti kwamba hii ni maji, hii ni barabara, hii ni kitu gani, hii ni kitu gani. Hatuwezi tukawa taifa lenye umri wa miaka 60 toka limepata uhuru, leo tunakwenda kwa mwananchi wa kawaida kabisa anayeishi chini ya poverty line, tunakwenda kuchukua hela ya kujenga barabara, ya kuweka maji. Ni vitu very serious, na nakuwa nasema kila siku na tutaendelea kusema haya. Tumefika mahali
Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Maana tunarudia tunaizungumzia swala hilo hilo kila wakati.
Tatizo sio ni nini? Tatizo tuna mfumo ambao ni wa hovyo. Mfumo wa hovyo una generate viongozi wa hovyo. Viongozi wa hovyo wakisha kuwa generated wanatengeneza serikali ya hovyo. Serikali ya hovyo ikisha kuwa generated inafanya matendo ya hovyo. Matendo ya hovyo yakisha kuwepo ndio yanazaa taifa la namna hii. Kwa huu ni mlolongo wa matukio ya ajabu na ya hovyo ambao umeanza toka zamani mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo kwa nini haya yanatokea? Ni kwa sababu tuna viongozi wa hovyo na tumefika mahali tuna katiba ambayo haiwawajibishi, na huo uhovyo huo umeparalyze hii nchi to the extent watu hawachukui hatua. Mimi nilitegemea kwa taifa la maana kabisa, taifa ambalo lina maturity ya miaka 60, hii nchi ingekuwa saizi haitawaliki. You cannot come to us, unachukua hela tunayokwenda kufanya transaction za kifedha. Leo nimeona mahali kama Watanzania hawajui, Ndungulile amesaini sejo ya zinaitwa sijui procedure sijui vitu gani, wanakuja kukata tozo kwenye kila hela unayoweka ya maongezi kwenye simu yako. Sijui kama watu wanaelewa hiyo. Mwigulu amefanya ya kwake leo.
Yeah, hiyo ni airtime levy ndio.
Leo nikiweka shilingi 1,000 kwenye simu yangu ya Airtel, serikali inachukua kodi. Sasa unajiuliza, hawa sio walikuwa wanasema sisi tuko uchumi wa kati hawa? Kwa hiyo ndio narudi kule kwamba tuna mambo ya hovyo yamegenerate serikali ya hovyo, kwa sababu tuna watu wa hovyo wanadanganya danganya, uchumi uko hivi uko hivi. Sasa hivi wako naked, wako uchi kabisa. This government is prone to collapse. Na if they are not careful, they are going to plunge this country into holocaust. I'm telling you. Hawa watu wanavumilia tu, watafika mahali mtawabana kwenye kona, watashindwa, then tutakuwa at a mess.
Sasa nini kifanyike ili kuavoid the mess?
Sisi wengine tunaipenda hii nchi kuliko kitu chochote. That's why we are saying kubadilisha haya, and we keep saying lazima tuwe na katiba mpya ambayo itawajibisha watu, tuwe na katiba ambayo watu wanaogopa kufanya vitu kwa kuwa katiba itawawajibisha. Lakini tukiendelea na mchezo huu, I swear kesho watakuja kuleta barua, watakuja kuleta kodi ya watu wanaokunywa bia, watakuja kuleta kodi tunatembea barabarani, watakuja kusema wewe ukiwa na smartphone inatakiwa ulipe kodi. They will do that. Itafika siku wataenda mpaka mabarabarani, mabaa watakuwa wanakimbizana machangudoa na watoza kodi. Count this on me. They are going to do that kwa sababu hawana akili. Seriously. Sasa tuna nchi ya vipi?
Asante. Sawa. Sasa labda way forward, umesema katiba mpya, lakini sasa labda katiba mpya in this sense inaonekana kama ulivyosema, serikali inafanya inachotaka. Sisi tunaweza tukapiga kelele huku kwenye spaces, kwenye mitandao, hata barabarani, lakini kitu gani specific ambayo unafikiri kama tungekuwa na serikali inayojitambua ambayo inatambua kwamba tuko kwenye hali mbaya ingeweza kufanya? Ushauri.
Lazima serikali ni watu, na ukitaka kugovern kwa kufuata taratibu na katiba safi na siasa safi, lazima uwe consultative, na ukiwa consultative ndio unarudi kwa wananchi kwamba hii mnaonaje, hii ni sawasawa, watakupa maoni yao. Lakini kwa sababu tuna katiba ya hovyo, serikali ya hovyo, wamepeleka bungeni wabunge wa hovyo, ndio maana nimeshangaa jana kuna mtu anaita Tarimba, anaongea nini? Anatuambia nini kuhusu kodi? Anajua nini? He was there wakati hawa wanayofanya, he was there, wabunge walikuwepo. Haya Mwigulu anayafanya, wabunge wenyewe wamekuwa caught by surprise, hawajui kama hiki ndio tulipitisha kweli hii. Leo wanakuja kutetea, unatetea nini? Haya yote haya tutazungumza, hayatakuwa rectified. Hapa dawa ni katiba tu, lazima tuwe na katiba mpya. Tukisha kuwa na katiba mpya na ya maana, haya yote yatarekebishika. Haitakuwa rahisi, na hawa kwa ugumu na ujinga walionao hawa, lazima tuingie, tutafika siku tuingie kwenye kuandika katiba, tuna maplasta usoni, ndo watafanya katiba. Bila hivyo wataendelea kutuchezea kila siku. Mimi nisiongee sana kwa sababu napata hasira sana.
Asante sana.
Nashukuruni bana.
Nasikia una hasira. Asante sana, tunashukuru sana Shemasi, asante.
Haya, sawa, na nyinyi Mungu awabariki.
Asante sana.